Hatufahamu video ile ilichukuliwa kwa malengo gani, lakini ikawa imewekewa sauti ya kana kwamba ni Mkenya dada yetu analia kwamba amelazimishwa kuweza kunyonyesha mbwa au watoto wa mbwa ambao walikuwa wamezaliwa katika nchi ya Saudi Arabia. Kwanza sisi kama mawakala tunakemea vikali tukio lile lililoweza kutokea, kwa sababu tumefanya utafiti wetu, na si sisi tu, kama mnavyofahamu mashirika yaliyoko hapa ya Kiafrika na mashirika mengine yamekuwa mstari wa mbele kutetea haki za ndugu zetu wa Kenya ambao wako katika nchi za Saudi Arabia, na wao na baadhi ya Wakenya wengi wameweza kupata ufahamu kamili ya kwamba video ile ilikuwa edited na ikaweza kusambazwa kwa minajili ya kuharibia majina mawakala na vile vile pia kuweza kuiharibia jina nchi ya Saudi Arabia. Swala ni nani aliyekaa chini akaja na mbinu na fikira ile? Swali la pili, kwa sababu gani? Malengo yake ni yapi? Kwa hivyo tumesema kwamba tunaomba serikali ya Kenya kupitia kitengo cha DCI kwamba hatutofunga macho, tuna demand tuweze kuambiwa kwamba chimbuko la video ile ni nini na aliyeweza kutengeneza video ile ni nani na malengo yake yalikuwa ni gani. Kwa hivyo tunaomba kwamba sheria ichukue mkondo wake na kuhakikisha ya kwamba yule mhusika aliyefanya kitendo kile asiweze kurudia tena matatizo kama yale.
I want to put it clear kwamba we have a good working relationship with some of the agencies. Majority of them who are registered are usually complying kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuwasaidia Wakenya wakiwa na shida katika nchi ya Saudia. Na leo tumeghadhabishwa sana na kuona filamu ile ambayo ilirushwa katika social media ya msichana ambayo alikuwa ananyonyesha puppies. We also confirm kwamba kweli ile picha iliyotumwa pale ilikuwa ni picha ambayo ilitolewa katika mitandao ya pornography, and we are really concerned as much as we are having many issues in Saudi Arabia. Tuna concern yetu ni kubwa, kwa nini mtu atoe picha ya katika mikanda ya pornography na kuifanya iwe ni mkanda wa mtu ambayo ana shida katika nchi ya Saudia. We confirm kwamba filamu ile ilikuwa ni fake na kwamba site ambayo ilitumika ilikuwa ni site ya pornography, and we are calling upon the government to be able to apprehend and arrest the person who actually posted it.
Saudi Arabia imesaidia watoto wengi sana wetu, dada zetu wa kisichana, mama zetu wako kule, wameweza kukomboa familia zao katika jangwa la umaskini, kujitoa, wameweza kuwajengea wazazi wao nyumba, wameweza kusomesha watoto wao to a high level schools kwa sababu ya Saudi Arabia. Lakini nyinyi mmekuwa mnasema saa zote agent ni wabaya, Saudi Arabia ni mbaya, na which hapa kwetu Kenya hakuna kazi ya kuweza kuajiri hawa wote watoto wa kike ambao wako hapa. Na pia tunatakiwa tuangalie side nyingine, mbona ni wanawake peke yao wanaoclaim? Kuna madriver wanaenda wa nyumbani, kwa nini hamchunguzi mkajua shida iko wapi? Kwa nini wasichana peke yake ndo wanalalamika? Wengine wanaenda kule wamekuja na mentality ya kusema nikienda kwa agent nitatengezewa passport free, nitapanda ndege free, so nikifika kule nitadeny kufanya kazi na nitarudishwa for free.
Na hapo mwanzo tulipokuwa tuko huko ilikuwa hakuna social media wala hakuna mambo haya, na walipoanza kuja wasichana kufanya kazi Saudi Arabia ilikuwa hakuna problem hii, lakini kidogo kidogo walipokuwa walipojimakini, washajimakini, walikuwa wakija wasichana kama anavyosema huyu sister hapa, ni kwa hao wanachukua atakuwa anapata tikiti ya bure kwenda Saudi Arabia bure, anakwenda bure, anarudi bure. No, hawaendi bure. Wakenda kule wana malengo mengine wanakwenda fanya. Hao watu wanakwenda kwa matajiri zao, halafu wanakimbia, wanaweka vigaro. Hii maneno tumeona live, mimi nimechukuliwa nikaonyeshwa live. Wanaweka vigaro, ile pesa unapata kwa mwezi unapata kwa siku mmoja. Ndivyo maneno wanaozungumza. Hata mimi nimechukuliwa nikapelekwa hapo mahali nikaona. Si ati na Saudi Arabia jamani inapokea wageni from all over the world. Hata Kenya haina nusu ya wageni wanaopata kutoka Saudi Arabia. Saudi Arabia ina umra, Saudi Arabia ina hajj, Hiyo ukiangalia umri inatoka ulimwengu mzima. Kisha na hao wafanyikazi, wacha hao wanaokwenda kutembea, hao wafanyikazi, kuna wafanyikazi from all over the world. Kuna wafanyikazi kutoka Pakistan, kutoka Indonesia, kutoka Philippines, kutoka mpaka Amerika pia kuna wafanyikazi wa Amerika wako ndani ya Saudi Arabia. So tusikae tukidanganyana hapa kwa social media hizi, huyu anakuja jamani, kama hapa kwetu Kenya kuna wabaya wangapi, kuna wazuri wangapi? Hata Saudi Arabia, Saudi ni nchi ya Kiislamu bwana, wana sheria zao, sio uende wewe ukapeleka sheria zako bwana. Uende ukatoroke tajiri, uende mkafanye mambo yenu, mkija mkishikwa mtie kwa media kwa sisi tumefanya, tumeonewa. Mbona hao wengine hawaonewi? Wanakuja hapa wanajipamba na mobile makubwa makubwa na sunglasses makubwa. Mbona hamuyasemi hayo? Jamaa, tusemeni kweli bwana, mbona hamuyasemi hayo? Mwatafuta haya mabovu mabovu yao ndio mkiyasema. Hata hapa kwetu kuna mambo kama hayo.
Nikimalizia ni kwamba ninaiomba serikali ya Kenya kupitia president wetu tunayempenda William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa kuweza kutuletea ministry ya diaspora. Tunaamini ya kwamba ni njia mojawapo na ni njia ya kuweza kuondoa matatizo ambayo yamekuwa yakijiri sana, especially katika nchi yetu ya Saudi Arabia. Na vile vile tunamuomba kwa heshima na nidhamu rais wetu mpendwa na naibu wake na mawaziri ambao wamechaguliwa, both waziri wa leba na minister wa diaspora, ambaye tunawaomba kwa heshima na nidhamu waweze kushirikiana na sisi kuhakikisha ya kwamba wameweza kuspeed up na kusign the pending bilateral agreement ambazo zimekuwa kwa muda mrefu na bado hazijasainiwa.